Dada, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Tupo vizuri?
Fresh kabisa.
Vibe ni kubwa sana.
Sana sana sana.
Unawaambia nini wana Simba?
Wanasimba wanajua cha kufanya, wanajua kwamba shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Kwa hiyo wanajua kwamba siku ya Jumanne ni siku ya kuujaza uwanja na tunajua na tutaujaza uwanja ya.
Vipers anatoka?
Hawezi kutoka kwa Mkapa, hatoki, na kwa sababu tumejipanga na sisi hatuna matokeo mengine zaidi ya pointi 3, zaidi ya ushindi mechi ya Jumanne. Kwa hiyo sioni anapotokea. Yeah.
Nani anakupa jeuri hiyo?
Simba wachezaji, timu tumecheza nao kwao, tumeweza kupata ushindi, tushaijua ni timu ya namna gani. Kama tumeweza kufunga nyumbani kwao, nyumbani kwetu tuna advantage kubwa ya uwanja wetu wa nyumbani, tuna mashabiki wetu. Kwa hiyo naamini kwamba kwetu tutafanya vizuri zaidi.
Naam, dada yangu anakuambia wana imani kubwa sana ya kuondoka na ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya kufanya vizuri kule Kampala. Kilichobaki ni kuja kumalizia tu mechi yao katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa wana Simba wanaonekana wamejitokeza kwa wingi kwa kiasi chake. Kuna kawaida ambayo ipo kwa mashabiki wa Simba, wanafika uwanjani, wanakaa, hawashabiki kwa vibe kubwa. Unawaambia nini kuelekea mchezo huo?
Kwanza mimi niwaambie mashabiki wa Simba sasa hivi tunataka kubadilika na tumeanza mechi na Raja. Kama uliona nyuma ya goli kulikuwa na vibe la watu. Kuna watu wa hamasa ambao wako hapa pia. Hizi hamasa unazoziona tumeunda kikundi cha watu ambao watakuwa wanashangilia mwanzo mwisho, na hawa ni mfano kwa mashabiki wengine wote kwamba tunapaswa kushangilia mwanzo mwisho, kuisupport timu yetu mwanzo mwisho. Sisi tulienda Uganda. Tumekuwa mfano mkubwa sana kule tulipoenda. Tulikuwa na vibe kubwa, tulikuwa wachache lakini tulishangilia mwanzo wa mechi mpaka dakika ya mwisho ya mechi, na tulitoa sapoti kubwa sana kwa timu yetu. Kwa hiyo kwa Mkapa ni uwanja wetu na tuko wengi. Nafikiri ni wakati wa wanasimba kubadilika sasa hivi na kuwa na ule mpira. Tumewaona hata mashabiki wa Raja walipokuja, the way walivyokuwa wanaanikiza na kushangilia timu. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tunataka tuwe mfano, tubadilike, tuwe tunashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, filimbi ya kwanza mpaka filimbi ya mwisho, refa anamaliza mchezo, sisi tunashangilia, iwe timu imefungwa au tumeshinda, lakini tunapaswa kushangilia. Nafikiri ni kitu ambacho hatujakizoea, ila tutaenda taratibu tunakizoea, na ndio maana tunakusanyana, tunaanza wachache, tunajifunza na wengine wataiga. Mwisho wa siku tutakuwa mfano mkubwa sana kwa Tanzania.
Kuna mifumo ya ushangiliaji ambayo imeandaliwa, utaratibu, nikimaanisha
Yeah. Tuna ushangiliaji wa kucheza Kigoma, kutakuwa na ras band, kutakuwa na bendi kubwa ya kawaida, kutakuwa na bendera zetu kubwa kama unavyoziona hizi bendera kubwa zitakuwa zimetawala sana eneo lile. Huu mfano tu. Kwa hiyo tunapoelekea huko mbele nafikiri tutafanya vitu vikubwa sana.
Kila laheri. Shukrani sana.
Asante.
Bwana ni Aggy huyo, shabiki kilialia wa Simba Sports Club ambaye kimsingi amekuwa akisapoti timu yake mwanzo mwisho. Na hapa nipo na brother. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kwema?
Shwari, ni aje?
Tunakufahamu kwa jina gani?
Bwana, kwa jina naitwa Mau Mandia ambaye ni makamu wa rais wa kamati ya roho mbaya Simba Sports Club.
Makamu wa rais kamati ya roho mbaya Simba Sports Club. Naye amejitokeza kwa kiasi chake kuja kuisupport klabu yake kuelekea mchezo wa Vipers. Bwana, Vipers anatoka?
Kikubwa ni mikakati. Tunatambua umuhimu na ugumu wa hii mechi ambayo inayofuata baina ya Simba na Vipers, na maandalizi mpaka sasa hivi tunashukuru alhamdulillah yako vizuri. Tunaamini kile ambacho tunakifanya miaka yote, tunachokifanya siku zote, tunaongeza na kingine, kwa sababu kila siku maisha yanabadilika, mpira unabadilika. Unapocheza jana manake sivyo unavyocheza kesho. Lazima uongeze vitu ambavyo vina motivate kupata matokeo. Kwa hiyo tumejiandaa na matumaini tunayo makubwa sana ya kuweza kupata matokeo chanya.
Anakufa ngapi Vipers?
Hatuwezi kuwa watabiri, lakini tunachohitaji ni pointi 3, kwa sababu mashindano haya hayaangalii magoli, hayaangalii nini zaidi ya pointi. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni pointi, kuhakikisha tunaondoka na ushindi, lakini tunapata pointi 3.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba wenzako?
Mashabiki, kikubwa tujitokeze, na hicho ndio kazi kubwa sana ya mashabiki. Tujitokeze uwanjani, tusapoti timu, tuwaanikize kiasi kwamba tuweze kuwapa morali wachezaji wetu na wajue kuona kwamba nyuma yao kuna watu ambao wanawasapoti juu ya kile wanachokifanya, kwa sababu uwanjani ni wachezaji 11, lakini kuna wao 12 ambao ni sisi. Bila uwepo wetu, manake ongezeko la wachezaji 12 linakuwa halipo tena, baada yake linabaki ya wale ambao tutakuwa tunawapa mzigo mkubwa kiasi kwamba wao wanapambana kila siku kuhakikisha tunapata matokeo, lakini lazima sisi tunapopata nafasi tufanye kile ambacho kinatuhusu sisi kama sisi.
Basi kila laheri.
Shukrani sana.